Hiyo Monica ni nani kwako?
Mpenzi wangu.
Monica ni nani? Monica ni nani?
Monica alikuwa ni mpenzi wangu na msanii.
Mbona umenidanganya kila saa unaniamini na mimi nakuamini pia, mbona?
Please subscribe to my YouTube channel. It's Lamonike.
Leo mambo vipi? Ni Lamonike hapa na leo niko kitaa fulani kutafuta couples angalau nione kama utafanya mambo fulani mawili matatu. Si kama kawaida, mnajua lazima tu clean the street maze. So you need to be very loyal. Leo niko kitaa fulani, cameraman wangu inabidi unifuate fuate angalau nitafute tafute kama nitapata washikaji. Naona mambo wawili wawili wanapita na shangaa hakuna demo bwana. Ah, kuna wengine hapa sijui siwasimamishe. Oh, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Ukoje bro?
Niko fresh kabisa.
Waitwa nani?
Naitwa Rayboy.
Eh?
Rayboy.
Rayboy.
Yeah.
Huyu ni mpenzi wako?
Yeah.
Waitwa nani dada?
Naitwa Lavenda Migunde.
Eh?
Lavenda Migunde.
Lavenda Migunde.
Ndio.
Samahani kidogo nimewasimamisha barabarani, sijui kama mtanikubalia mnipe dakika kama mbili hivi tuongee.
Ndio, nakubaliwa.
Nakubaliwa? Ndio hivyo bro.
Haina shida bro.
Okay, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka niwaulizie. Mwanzo simewauliza kama nyinyi ni macouples.
Yeah.
So umesema ni macouples.
Yeah.
Na niwaulize, hebu kidogo tusonge kando kidogo. So niwaulize. Na samahani kama sichukue muda wenyu mwingi sana pia sababu naona kama mlikuwa mnaharakisha kwenda sehemu.
Ah, alikuwa tunaingia kazi kidogo hivi.
Hebu kidogo nikaa hapa katikati.
Lakini hatujachelewa vile sana. So ndo tulikuwa tunaenda pole pole hivi.
Umesema nyinyi ni macouples.
Yeah.
Na nikuulize, mmedate for how long?
Ah, kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka moja.
Yeah.
Hivi ni kweli ama huyo mpenzi wako anadanganya?
Kweli kabisa.
Ulisema unaitwa Lavenda nani?
Migunde.
Oh, Migunde.
Ndio.
Oh, ni vizuri sana na nashukuru kwa muda wenu lakini.
Nashukuru pia wenyewe.
Ya, ushasikia kitu ambacho kinaitwa loyalty couples test?
Ah, nishawahi kusikia.
Wapi?
Ah, unajua watu sahii ni wengi, so unapata yule naye amesema hivyo, mwingine naye pia naye amesema hivyo. So unapata, unajua pia sisi nasi ni kujinini yani, kujiepusha epusha yani.
Oh, nadhani kama hujaisikia hii kitu maana mi kuna kitu ambacho nahitaji ufanye ndio okay, nikuulize.
Yeah.
Huwa unaamini mpenzi wako?
Namwamini kabisa.
Kabisa kabisa 100%. Uko na uhakika unamwamini?
Ninamwamini.
Wewe unamwamini mpenzi wako?
Kabisa yani.
100% ama ngapi tukiulizia?
Kabisa 100 kabisa.
100%.
Yeah, maana miaka yenye tumekaa.
Yeah, bro. So unataka kusema aje kukosea?
Eh?
Unataka kusema aje kukosea? Mbona unamwamini 100%?
Ah, namwamini kwa sababu venye tumekuwa mwaka mmoja, so hakuna ile migogoro migogoro yenye tumepata ya.
Oh. Nakuelewa sana mzee baba. Hapo umeongea vizuri kabisa. Ngoja nimuulize kama anakuamini kwa percentage gani.
Asante sana, ninamwamini mpenzi wangu, tumekaa na yeye sio muda mrefu sana, lakini namwamini kwa sababu nampenda.
Unamwamini, hebu nikuulize, for example in a range of 1 0 to 100 ni ngapi hivi? Percentage.
100% ninamwamini.
Ah, 100%.
Ndio.
Hey, kama mapenzi kama ya taradadi kabisa mzee baba.
Kabisa.
Lakini ndio vizuri kuaminiana pia. Unajua ukiwa kwenye mahusiano kama huwezi amini mpenzi wako itakuwa ni sawa na bure, sio?
Kabisa.
Bro, sasa kuna kitu ambacho nahitaji kwa sababu naona kabisa mnaaminiana na ningeomba sana, uko na simu yako hapo?
Yeah.
Na uko na simu yako hapo?
Ndio ninayo.
Iko wapi? Mbona sioni ama umeificha?
Amenibebea.
Mapenzi wallahi yana mambo. Sio hadi simu anakubebea.
Kweli kabisa ni mapenzi.
Ni vizuri sana kupendana. So mimi sababu mmesema mnaaminiana na kuna kitu ambacho nahitaji mfanye. Na kabla sijaendelea sitaki mpigane kama kutapatikana na makosa kwenye simu yako bro, sawa?
Sawa sawa.
Itabidi tu mkwe si ampo tu sababu pia kama singekuja kuwatafuta, hebu kidogo hiyo kuna pikipiki inapita. So kama singekuja kuwatafuta ingekuwa hamngejua kama kuna mwenye anakucheza ama mnacheza, sawa? Lakini mimi naamini kabisa hamtachezana maana naona mnaaminiana 100% mazi.
Sawa sawa.
Uko sawa lakini? Okay, sasa hebu simu yake, mpe simu yake.
Niko sawa.
Okay, sasa ukimpa simu yake, kuna vitu ambavyo unafaa tuangalie ndo at least tujue kama mko so loyal, sawa? Hii ni yake ama ni yako?
Hiyo ni yake.
Hii ni yake?
Yeah.
Na yako iko wapi bro?
Yangu ndo hii.
Oh.
Yeah.
So sote unambebea, mbona mpenzi wako ana simu kubwa kukuliko bro?
Ah, unajua kuwa na simu kubwa hiyo ni vyema kabisa. Unajua hata kuwa na simu kubwa bora mawasiliano tu bro.
Oh, awe na simu ndogo awe na simu kubwa, bora mawasiliano. Okay, nisipoteze muda mwingi sana pia kuongea maana kuna watu ambao wanahitaji waone kama nyinyi nyote ni mko loyal na ni watu ambao mnaaminiana. Kitu ambacho nahitaji mfanye, nataka mbadilishane simu zenyu. Uko tayari kubadilishana simu?
Yeah.
Sababu naamini 100% so huna tatizo na hilo.
Sina shida.
Ndio vizuri. Wewe unaona ni vizuri ubadilishe simu yake, angalia angalia, ama sababu mnaaminiana haina haja ya kuangalia?
Ndiyo, sina tatizo lolote mimi.
So utaweza kubali angalie nini yako?
Kabisa.
Sasa what you'll do, mpatie simu yako alafu akupe yake. So kitu ambacho nahitaji mfanye, okay, utazama, anajua, unajua nini yake, lock yake?
Ndiyo ninajua.
Oh, ni vizuri zaidi mpe simu kama anajua ina tatizo, hata usimtolee maana atatoa mwenyewe. So kitu ambacho nahitaji mfanye, nataka muangalie, tunaangalia kwenye messages, WhatsApp. Uko na WhatsApp?
WhatsApp eh.
Mbona unakuwa kama unatetemeka hivi ama hujiamini?
Najiamini.
Okay, so kitu ambacho nahitaji ufanye, so nataka uanzie hii simu ukiangalia WhatsApp, nataka tuangalie WhatsApp, Facebook, kama uko na Instagram.
Ndiyo ninayo.
Uko na Instagram? So mimi nahitaji uangalie Facebook, WhatsApp sana sana, messages pia na calls. Sawa bro?
Haya, sawa sawa.
So itabidi tuanzie yake. Hebu utasonga karibu tuangalie messages zote pamoja. Hebu unajua lock yake ama lazima akutolee?
Itabidi anitolee manake sishiki sana.
Sasa nakuuliza mbona yeye anajua nini yake bado hujui yake?
Unajua kuchunguza mwanamke, so sina ile nini ile ya kuwa ati nitachunguza sana ya kwa sababu namwamini, so mambo ya kuchunguza chunguza hiyo naona ni kama simwamini yani, ataona ni kama simwamini.
Haina haja sio? Ni kweli, ni kweli. Naona vitu ambavyo unasema ni vizuri. Ndio maana sababu unaona kama anakuamini, so hata unamwachia password anajua kila kitu.
Mimi vile namwamini namwachia password yeah.
Okay, so what you'll do, hebu mpatie basi afungue. Songa kidogo, weke hiyo lock yako. Umpe yako, sio unashika simu yako, unashika tu ni lock yako tu unatoa. Oh, umeweka simple tu. Ah, kumbe umeweka kazedi tu. Sasa nishamuibia siri, umeweka Z. Sasa what you'll do, hebu fungua. Sasa unataka ni scroll. Uende tena umeilock bro. Hebu toa hiyo pattern. Usifinye tena kwenye lock bro. Ama una tense tense hutaki kuona vitu zake. Ehe, sasa shika. Kitu ambacho nahitaji ufanye bro, nataka uangalie tuanzie hata messages nini. Sasa what you'll do, nataka uscroll mwenyewe. Hebu fungua hapo kwenye messages.
Messages.
Hapo kwenye messages. Hebu sasa scroll. Nataka uangalie kama kuna kitu ambacho una feel like ni kibaya ambacho kiko very suspicious kitakufanya ukasirike ama uhisi kuwa huyu mpenzi wako kwa wewe. Songa karibu, usiogope. Sasa hebu anzia kwenye messages hapo.
Sawa, okay.
Usitense bro, mbona unatetemeka ama unaona kama leo utaachwa ama mtaachana?
Hata haina nini
Enda pole pole tu, usiscroll faster faster. Messages hawa ni nini?
ya messages.
Unaona nini ambayo una feel like kila kitu kiko sawa ama pole pole tu, usiharakishe. Sio una scroll tu lakini unakuwa unaangalia angalia kama kuna vitu ambavyo una feel like ni suspicious hivi.
Sawa sawa.
Pole pole tu. Hiyo ni nani? Kuna John.
Huyu ni John.
John ama ana tatizo? Unamjua John?
John, namtambua.
Oh.
So yeah, huyu ni Alex.
Endelea. Huyo ni Alex. Alex anamuuliza, anamwambia nini hiyo?
Alex namwambia mbona umechelewa kazini? Yeah, ni mtu wenye anafanya job pia na yeye.
Oh, so Alex ni mtu. Oh, so ni kama anataka afike kazini mapema.
Yeah. Yeah, anataka afike kazini mapema. Yeah, maanake hata huwa mara zingine huwa anapiga, so mimi huwa napokea.
Oh, so unamjua. Haya sasa. Oh, sasa endelea tu kwenda chini.
Yeah.
Alex, yeye umesema unamjua, endelea. Hapo unaona kama hakuna tatizo lolote, sio?
Sioni tatizo hapa.
Ah, rudi nyuma basi. Sitaki nikufanyia kazi bro. Sasa umesema tu kwenye, hebu tuende kwenye WhatsApp.
WhatsApp, yeah.
Pole pole tu. Pole pole tu. Kwanza nahitaji hebu angalia.
Oh,
Ehe. Bado ni Alex, bado anachat hadi kwenye lakini si kitu kibaya.
bado wanachat ila sio kitu kibaya, maanake naona chat zao ni kama zinaheshimika kidogo, naona kama kuna heshima heshima kidogo, wanaheshimiana.
Yeah. Haya, leo sitaki, endelea.
John bado wanachat, ya sio mbaya.
Bado John. Haina si mbaya. Endelea kwenda chini.
Ya,
Naona ana message, naona ana messages mingi sana.
ana messages, ana mingi sana ya.
Haya, endelea.
Emmanuel wana chat ya, lakini haya sioni ile nini dalili ya kuwa ya pengine kuna mahusiano ya.
Ndio maana ulikuwa unasema unamwamini. Ndio maana ulikuwa unasema unamwamini. Oh, ni vizuri bro. Kama uone sasa tutoke hapo tuende kwenye Facebook.
Twende Facebook.
Uko na data ama uko na data?
Ndiyo nina data.
Ziko.
Oh. Umeweka on kweli. Umeweka on kweli hapo.
Maana nimemwekea hizo data, so najua ziko tu.
Oh, so wewe ndio unamwekeaga, si mbaya, lakini kama unampenda mtu inafaa muonyeshe kama unampenda ama
Ya. Namwekea. Ya. Twende kwa messages.
Facebook. Hapo kwa messages. Usiogope bro, angalia tu pole pole, chukua muda wako.
Kuna Jafet.
Ni kama yeye anamtext anamuuliza unaitwa nani?
Jafet anamuuliza unaitwa nani, ya nataka tuwe marafiki zaidi, so hiyo sijabainikisha, ako sawa.
Hata kama angalia. Sasa naona kama ako sawa, so itabidi tuangalie kwa yako. Ulisema kabisa uko mwaminifu 100%.
Ya. Kabisa kabisa.
Na kitu kizuri mimi naona pia anakuamini pia 100%, so naona si mbaya sana pia. Unaona kuna haja ya kuangalia simu yake ama sababu ashaangalia yako, so itabidi uangalie yako pia.
Nami nitaangalia.
Tutaangalia yake.
Ndio.
Sawa, ulisema unajua pattern yake. Haya, sasa tuanze hata WhatsApp, tuanze hata messages maybe pia ya za inbox tu. Hebu weka hiyo nini yake. Ehe. Tena unailock kwa nini tena? Nyote huwa mnasahau sahau, mna lock faster.
Pana.
Sawa. Haya, sasa tuende kwenye messages za nini? Rudi nyuma. Oh, message iko hapa. Sasa nataka ufinye peke yako ukiangalia kama kuna mtu amemtext vibaya nini. Sawa?
Ndio.
Usiogope. Pole pole tu lakini. Hizo ni Safaricom. Una line mbili hadi Airtel. Usiogope. Kama unatabasamu sababu unajua kabisa hawezi kupatikana na makosa.
Lazima nihakikishe kwamba ako sawa ama yuko sawa.
Sababu tayari ashaangalia yako.
Ndio.
Sawa, pole pole tu. Pole pole naona huyo ni oh, so hata yako na namba ya Alex.
Ndio ako nayo.
Oh, so Alex huyu ni mtu ambaye mko karibu naye, so nyote anakujua na anakujua.
Naona hapa. Ndio anamjua, ni rafiki yake karibu sana.
Oh, pia ni rafiki yako.
Ndio.
Oh, sawa. Sasa hapo unaona kama kweli kuna makosa hapo? Sioni kama kuna makosa, sio? Sasa toka hapo rudi kwenye, enda kwenye calls.
Ndio.
Sasa hapo kwenye calls nataka uangalie kama kuna mtu anampigia sana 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 simu na ni mwanamke. Unajua ukiona mwanamke hapo ndo utajua kama huyu anakucheat, sio? So okay, sasa rudi hapa kwenye calls nini? Huyo pia ni Grace. Unajua ukiona kitu kibaya unamuulizia, unafaa umuulizie ni nani. Hata kama si kibaya kama hujui Grace unamuulizia huyu Grace na huyu Grace ni nani. Usifinye finye sana.
Na huyu Monica ni nani?
Wewe Monica.
Monica.
Grace unamjua tayari?
Grace ninamjua, ni rafiki yangu, lakini hawaongei vibaya.
Monica. Oh, Monica. Monica ni nani bro? Hebu
Monica.
naona amekupigia kama mara, yeye ndo anakupigia sana, si ndio? Hebu ngoja. Yeye ndo anampigia? Oh, yeye ndo anakupigia sana. Monica ni nani bro? Amekupigia kama mara tatu leo.
Hapana, amepiga mara 5.
Ah, mara tano, lakini ni vile huyu mwingine alikuwa mara tano. Wow. Monica ni nani bro?
Monica ni msichana mwenye tuko karibu na yeye kikazini kazini.
Oh.
Yeah. Lakini ni ile tu najua huwa ananipigia mara zingine tunaongea, huwa
Si mbona hajui Monica ama sababu ama amkai karibu sana kwenye kazi?
sio karibu sana kwenye kazi. Yeye anakaa nini sehemu yake na mimi nakaa sehemu.
Oh, so unaonaje Monica si amekuelezea, so haina tatizo.
Hapana, Monica wanaongea vibaya. Monica simjui.
Si hapo ni kwenye calls, na sasa unafaa uangalie. Huyo ni Monica anaongea vibaya. Hebu sasa ukitaka kujua kama anaongea ama kuna message ushaipata ukasikia wanaongea vibaya.
Nimewahi kupata.
Sasa okay, ukitaka kuangalia vizuri sababu hapo ni kwenye calls, sababu ushajua kama Monica walikuwa wanaongea vibaya, lakini si ulisema unamwamini 100%? Ama
Ninamwamini, lakini sasa lazima nihakikishe tena.
sababu huyo Monica, hebu sasa turudi tena WhatsApp. Kama ukipata kitu ambacho kiko very suspicious kama huyo Monica nini nini, sasa ndio unamuulizia, sio? Rudi nyuma. Hebu scroll scroll mwenyewe tu, ufika hapo WhatsApp nini hapo, ndio hapo. Finya hapo. Sasa fungua fungua. Haya, hebu songa kidogo, kuna gari inapita hapo. Haya, sasa endelea. Huyo bado ni Grace, lakini amwambii kitu kibaya sana, muulizia pia vipi kazi nini.
Kuna Frederick,
Yeah, oh, Fred ni wa kawaida. Ni wa kawaida, si ni boy boy, sawa, hana tatizo. Ama una tatizo?
kuna Snyder.
Snyder. Oh, anamuuliza uko wapi. So huyo Snyder naye pia mko karibu naye, mnafanya kazi ama? Maana naona anamuuliza kama wewe uko wapi.
Hapana, huyu Snyder simjui. Simjui Snyder. Ndio.
Monica ndio huyo hapa. Usimpite, karibu umpite na mimi ndo nakuonea.
Okay, Monica.
Endelea kuona.
Hello. Hello babe.
So usiniangalie, unafaa uangalie mpenzi wako, muulize Monica anasema ni
Haya, niambie Monica, mahusiano yenu iko vipi?
Monica ni pia yeye naye ni
Monica ni yule ambaye mlikutana naye. Usianze kujitetea kivile vile na bado tayari uko ashakupigia simu kama mara tano hivi.
Monica tulishapatana kitambo.
Wapi?
Tulipatana tu huku mitaani bado. So tukamwomba namba,
Si ulikuwa unasema ni mtu ambaye anafanya kazi karibu na, ama mimi ndo nimesahau?
Unajua tulipatana job, so kuna siku nikapatana mtaani bado, akaniomba na nikamwomba namba yake na mimi akaniomba yangu, so ndo hiyo sababu alikuwa na
Lakini sasa tatizo mnaitana baby. Hebu hilo jambo nalizungumziaje?
Monica ni nani? Monica ni nani kwako?
Monica ni nani bro? Unajua ile swali alikuuliza Monica ni nani ukasema rafiki yako wa karibu. Sasa sitaki niwatetee sana, itakuwa unajua kila siku wanasema mimi wanapenda kutetea watu sana. So leo sitaki niwatetee sana, itakuwa nyinyi wenyewe ndio mjadiliane muone vile itakuwa. Maana mimi naona kabisa unamchati unamuita babe nini.
Monica ni nani? Jamani ongea, Monica ni nani?
Anakuuliza kwa uzuri tu. Unajua ungekuwa afadhali zaidi unamuelezea Monica ni nani.
tuseme Monica alikuwa
Mbona unakaa kama unatatanika tatanika kidogo bro? Ama hujui Monica ni nani?
okay.
Aseme Monica ni nani maana naona wameongea. Hello babe. How are you? I'm doing okay.
I'm doing okay. Leo uko wapi? Anamuuliza ako wapi leo. Alafu tatizo anamuita babe nini darling.
Niko. Monica ni nani kwako?
Monica ni msichana wenye tulikuwa, yaani alikuwa ananitaka.
Tayari ushaanza kusema anakutaka tena. Mbona unakuwa kama unachanganyikiwa bro?
Sorry kwa hilo basi, sikuwa nimekwambia, yeah, lakini vile tu nilikuwa nakupenda sana ndo sababu sikuwa nakwambia.
So hiyo ni mpenzi wako wa kando in short. Na vile wewe unasema yeye ni mwaminifu 100%.
So utaniwia radhi, huyo ni mpenzi wangu.
Hakuna cha hiyo. Monica ni nani kwako? Monica ni nani? Monica ni nani?
Monica alikuwa ni mpenzi wangu na nisamee,
Mbona umenidanganya kila saa unaniamini na mimi nakuamini pia, mbona?
nisamee kwa hilo. Yeah, nisamee kwa hilo.
Sasa tutafanyaje? Itabidi basi mahusiano yetu yaharibike.
Hapana, hapana, bado tuendelee, lakini nitaachana na Monica.
Na nimekataa kabisa kabisa. Hii mahusiano yenu na Monica imezidi kabisa kabisa. Sababu anakuita babe, darling, darling.
Tatizo anakuita babe kila wakati bro. Huoni kama unakosea mpenzi wako na venye anakuamini 100%?
Mbona, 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 mbona babe?
Usikate nini? Usikate nini? Usikate nini? Usikate kamera. Usiwe unakasirika sana pia. Lakini pia naona kama anakukosea. So bro, mbona unafanya hivyo?
Nasamee tu, nasamee iishe na tuendelee vile tulikuwa tunaendelea mwanzo.
Utamsamehe? Unaona kabisa mahusiano yenu yataendelea ama yataishia hapa?
Naona yataishia hapo.
Kwa nini? Ama huwezi msamehe kwa nini?
Baby, nisamee, nisamee please, nisamee, nisamee na sitawahi rudia tena.
Sitakusamea. Sitakusamea.
Yeah, sitawahi rudia tena.
Sasa umekubali kuta delete namba ya Monica ama uta delete namba yake?
Udelete si tatizo, najua pia kama atamdelete hawezi kuwa kama amemdelete kutoka kwenye moyo wake. So ukisema na delete pia haitakuwa kama imetengeza kitu chochote, maybe atakuwa anazidi kumpenda ama akatumia namba nyingine tofauti.
Tutafanya aje mahusiano yetu iendelee mbele?
Na vile nilikuwa naona mna bounce vizuri kutoka hapa ni
Mi ningekuia radhi tu. Yeah, usamee kwa hilo ili maisha yangu tuendelee yenye.
Mimi sitakusamea Raibo, sitakusamea.
Please, nisamee,
Hapana, sitaki, sitakusamea.
nisamee.
Hapana, nimekataa.
sasa usipomsamehe itakuwaje?
Mimi nitaachana na yeye, mahusiano yetu yaharibike tu hivyo.
So uko tayari mahusiano yenu yaishe?
Itaisha tu hivyo.
Bro, unaonaje kuhusu hili?
Mi ningemuomba radhi tu.
Tatizo wewe ndio unamkosea bro. Kwa nini? Na tayari wewe ushaanza kudanganya eti hiyo ni mtu wa kazi.
So kwa sababu sikuwa nataka ajue, sikuwa nataka tukosane, sikuwa nataka tukosane. Yeah, ndo kwa sababu nilikuwa namwambia hivyo, lakini mi
Mbona usiwe mtu ambaye ni mkweli, ambaye ako straightforward bro? Wewe unakosea mpenzi wako ambaye anakupenda kiukweli. Si unaona yeye hakuwa na makosa yote bro.
na najua hakuwa na makosa yote, lakini ningemwomba tu anisamehe.
Amesema hawezi kusamehe. Sasa utafanyaje? Ama nitawaacha muende kusolve na huko mjue kama mtasameheana ama hamtasameheana.
Yeah, so kama hata nisamee hapa nini hadharani, sijui kama hata nini huko kwenye tutaenda hata nisamee bado.
Wewe utaenda kumsamehe mkienda ama itakuwaje mama?
Nitajua cha kufanya.
So unamaanishaje? So umtaki tena ama?
Simtaki tena.
Haya bro, mimi kazi yangu nishafanya. Wao wenyewe wanasema hawatakiana, hawatakikani. Mimi sijui nitafanyaje, sababu mimi mwenyewe nimejaribu kufanya wapendane, lakini wao ni kama wana vichwa vigumu sana. Huyu mwanamke ni kama yeye hamtaki kabisa maze. Keep locked maze, we are here to clean the streets maze. Huyu ni Lamonike hapa na behind the camera ni Msembadi Johncena Silver mwenyewe. So na bro, unakuwa kama unakosea mpenzi wako bro, na vile anakupenda. Kwani mbona umemwacha ameenda ama?
Nimejaribu kumwongelesha.
Lakini bro ufanye fiti, mbona unamdanganya man?
Sio kwamba namdanganya.
Unamdanganya. Hata mimi mwenyewe nimeona kabisa unamdanganya, sababu huyo Monica unamuita baby nini, si unaona haufanyi fresh bro.
Hilo ni jambo lilikuwa tuongee tusameheane, lakini venye amekataa.
Lakini unajua tatizo ni vile anakuamini sana, so akija kupata tatizo kwenye simu yako anahisi kama unamkosea, mbona unamfanyia hivyo bro?
Unajua nini? Yeah, unajua nyani haoni kundule. Yeah, so mimi nilikuwa nafanya hivyo. Yani tuseme yani kisirisiri, lakini sasa unajua maji ikimwagika, ikimwagika
So unafanyaga kisirisiri. So kuna wale ambao wengine bado uko nao kisirisiri ama ni Monica peke yake?
hapana. Nilikuwa ni huyo Monica, lakini sasa ni vile tu kama maji imemwagika hawezi kuzoleka.
Oh. So what mean I can advise you ni bro, uende muongeleshe vizuri, at least kama mtaelewana itakuwa afadhali zaidi. Maana mimi kwa upande wangu sitaki mkosane, maana naona kabisa ni mpenzi mzuri ambaye anakupenda kiukweli.
Nitajitahidi.
Itakuwa afadhali zaidi bro. Nashukuru sana kwa muda wako na samahani kwa kukusemesha ghafla nini, lakini nashukuru sana bro.
Nashukuru pia.
Ah, fresh bro. Haina noma msee baba. Fika kazi, naona uko faster faster sana. Haya. Maze, usisahau kusubscribe to Lamonike channel. Don't forget to view, subscribe, comment na fanya kila kitu vile inafaa. Turn the notification on, na vile nilisema behind the camera ni Sembadi, mtu mbadi, mtu mnyama kabisa. Ukizungumzia mtu mnyama ni nani, unajua kabisa ni Johncena Silver, Johncena Silver mwenyewe.